Restoration and breakthrough.
Mwongozo wetu mwaka huu ni urejesho na upenyo.
Na upenyo. We thank God
Tunamshukuru Mungu
for giving us the grace
kwa kutupa neema
to be partakers
kuwa wapakuaji
of the grace of God
na neema ya Mungu
in this new season and year of 2022.
kwa majira haya mapya ya mwaka wa 2022.
Our screens are not working today.
Screen zetu hazionyeshi leo.
The technical team, the media team, I don't know, could be they are working on it.
Wahusika wanaweza kuwa wanashughulika.
Wale wageni ambao hatujuani, naitwa Nathan Muia Faith.
Wale wageni ambao hamjuani, naitwa Arnold N double A A.
Naweza kuwa kwa ibada
We might be in a service,
sana sana kwa wageni, aende nyumbani akisema
especially the visitors.
na huyo alikuwa anahubiri ni nani? Tumewajua majina,
We know your name.
na ndio majina yetu
Na hiyo, that's our names
ya Kiafrika.
in African way.
Amen.
Amen.
Turn with me in the book of John chapter number 4.
Fungua nami katika kitabu cha Yona 4, Yohana 4.
When you are there, say amen,
Kama uko hapo sema amina,
that we may go together.
ili tuenende pamoja.
John chapter number 4.
Yohana 4.
Are you there?
Uko hapo?
If you are there, can you say amen?
Kama uko sema amina.
Kama hujafika sema hallelujah. The Bible says, the Pharisees heard that Jesus was gaining and baptizing more disciples than John, although in fact it was not Jesus who baptized, but his disciples. When the Lord learned of this, he left Judea and went back once more to Galilee. Now he had to go through Samaria. So he came to a town in Samaria called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. Jacob's well was there, and Jesus, tired as he was from the journey, sat down by the well. It was about the sixth hour when a Samaritan woman came to draw water. Jesus said to her, "Will you give me a drink?" His disciples had gone into the town to buy food. The Samaritan woman said to him, "You are a Jew, and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans." Jesus answered her, "If you know the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him, and he would have given you living water." Verse 11 says, "Sir, the woman said, you have nothing to draw with the well.
11.
You have nothing to draw with, and the well is deep. Where can you get this living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as did also his sons and his flocks and herds?" Jesus answered, "Everyone who drinks," can you say everyone who drinks this water will be thirsty again.
Yoyote anayekunywa
But whoever drinks the water I give him will never thirst. Indeed, the water I give him will become him a spring of water welling up to eternal life. The woman said to him, "Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water." He said to her, "Go call your husband and come back." "I have no husband," she replied. Jesus said to her, "You are right when you say you have no husband. The fact is," tell your neighbor, the fact is, you have had 5 husbands, and the man you now have is not your husband. What you have just said is quite true. Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. Jesus declared, "Believe me, woman, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews. Yet a time is coming, and has now come, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth." The woman said, "I know that Messiah called Christ is coming. When he comes, he will explain everything to us." Then Jesus declared, "I who speak to you am he." Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako,
Bless you because
kubariki kwa sababu
of your faithfulness.
kwa uaminifu wako.
This word that we have read,
Neno hili tumelisoma, tunapolishiriki,
as we share it, may it bring hope.
wacha ilete tumaini, wacha ilete uponyaji,
May it bring healing. May it be living
wacha ikaishi katika maisha yetu,
in our lives. May it bring miracles in this new season.
wacha ikalete miujiza katika majira haya mapya.
We bless you and we thank you.
Tunakubariki na tunakushukuru Bwana.
Lord, I pray that this word will not be stolen by the devil.
Tunaomba hili neno halitaibwa na adui,
May it have a place in these people's lives
wacha ikapate nafasi katika maisha ya watu hawa,
where it will settle
mahali ambapo itakaa
and be a voice in their lives.
ikaweze kuwa sauti katika maisha yao.
Thank you, Jesus, because you transform us by the power of your Spirit.
Asante Yesu, maana umetubadilisha na nguvu ya Roho wako.
In Jesus' name, we pray and we believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Somebody say amen.
Kila mmoja sema amen.
I say somebody say amen.
Sema kila mmoja sema amina.
Can you shout a bigger amen?
Shangilia Bwana kwa kusema amina kubwa.
I have a message I've entitled Connecting with Your Destiny Helper.
Kuna ujumbe ambao nimeupa kichwa, kuunganishwa na msaidizi wa hatima yako.
Yes, connecting with your destiny helper.
Kuunganishwa na msaidizi wa hatima yako.
As we live in this world,
Tunapoishi katika maisha haya,
nobody who doesn't have or desires
kuna mtu ambaye ana ama anatamania
to get to a certain destiny.
kuenenda katika hatima ingine.
Or let me put it this way.
Acha niweke hivi,
In this life that we live,
maisha tunayoishi,
everyone has a certain goal
kila mmoja ako na lengo kivyake
that everyone wants to achieve or get into.
ambayo kila mmoja anatamani kufikia.
There is a place in life
Kuna mahali katika maisha
where you pray and wish one time to find yourself.
ambayo unaomba na kila wakati unatamania ufike hapo.
There are things in life
Kuna vitu katika maisha
that you pray and wish and keep waiting
unaomba na unatamani na kila wakati unangojea
that one day you may find yourself with them.
kwamba siku moja utajipata navyo.
There are people in life whom you pray and wish
Kuna watu katika maisha ambao unaomba na unatamani
one time in life to come into your life.
siku moja wawe pamoja naye katika maisha yako.
There are also people in life, one time you pray to be known to them,
Watu wengine pia unaomba usiku wao ukajulikane kwao pia,
to be associated with them,
ushirikiane pamoja na wao,
to know you and you to know them.
kuwajua na wao wakujue.
But right now it is not easy.
Lakini kwa sasa sio rahisi.
It is a prayer request in your life.
Ni ombi katika maisha yako,
It is an issue that you long for.
ni jambo ambalo unangojea,
And although you wish, you don't know how you can get there.
ijapokuwa unataka, haujui vile utakavyofika pale, haujui barabara.
You don't know the way. You know, the white say, the white, wazungu, if wishes were horses,
Wazungu wanasema kama tamanio ingekuwa kama ngamia,
everyone could have one.
kila mmoja angemiliki.
You could go buy in the market and everyone would have that wish.
Ungeenda kulinunua katika soko na kila mmoja angekuwa na hiyo tamanio.
But wishes are not horses.
Lakini tamanio sio ngamia,
They go a process.
inanenda katika hatua,
And before you get to your destiny, things happen in between.
na kabla ufike hatima yako mambo yanafanyika katikati.
And as things happen in between,
Na wakati mambo yanafanyika katikati hapa,
God must be involved.
na Mungu lazima ahusishwe.
Listen to me carefully.
Nisikize vyema,
As we begin the year,
tunapoanza mwaka,
I am sure there is somebody in this place who is praying, who is wishing that this year may a year that is different from other years in his life.
nina uhakika kuna mtu mahala hapa anayeomba, ambaye anayetamani ya kwamba mwaka huu ukawe mwaka wa mabadiliko katika maisha yake.
There are things you hope now as we are in January.
Kuna mambo unayotazamia sasa hata Januari hii.
They may be spiritual.
Inaweza kuwa kiroho, inaweza kuwa kiasilia, inaweza kuwa kifedha.
They may be physical. They may be financial. That the Lord may help you this year before we get to December.
Mungu akusaidie katika mwaka huu kabla tufike Disemba,
That you may acquire them.
ili uweze kumiliki,
That you may find yourself in them.
ili ujipate ukiwa nazo.
But I am here to tell you, Jesus will never come to this world again.
Niko hapa nikwambie, Yesu hatakuja katika ulimwengu huu tena.
Turn to your neighbor, tell them, forget.
Geukia jirani yako mwambie sahau.
Jesus will never land to this world again.
Yesu hatakuja katika ulimwengu huu tena.
He came and he did his mission.
Alikuja na akakamilisha kazi yake na akafanya miujiza,
And he did the miracle. He even went to an extent of dying for our sin.
akaenda hatua ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
He became poor that we may be rich.
Alifanyika kuwa masikini tuwe tajiri.
He interacted with people.
Alidharauliwa na watu.
He was a son of God.
Alikuwa mwana wa Mungu.
The Bible says, him and the Father were one.
Biblia inasema yeye na Baba walikuwa kitu moja.
In other words, Jesus was a spirit.
Kumaanisha Yesu alikuwa roho.
But for people to understand him and to understand the work of God, he had to come in a form of a human being.
Ili watu wamuelewe na kuelewa kazi ya Mungu, ilifaa aje katika mfano wa mwanadamu.
And he didn't come as a old man.
Na alikuja kama mzee, hakuja kama mzee.
He didn't come as an old man. He came and was born like another body in this world,
Alikuja na akazaliwa vile huwa tunazaliwa,
that people may see his beginning,
ili watu waone mwanzo wake,
that people may see him grow.
ili waone akikua.
And the time came, listen to me, from the time Jesus was born to the time that he began to do miracles,
Na wakati ukafika, nisikize, kuanzia mwanzo Yesu alipozaliwa hadi wakati alipoanza kufanya miujiza
it passed 30 years.
iliisha miaka 30.
And after 30 years, Jesus began to do miracles.
Na baada ya miaka 30 Yesu akaanza kufanya miujiza.
In other words, people saw him born,
Kwa Maneno mengine, watu walimuona akizaliwa, walimuona akikua,
They saw him grow. They had a testimony of him.
waliweza kushuhudia hata pamoja naye.
Some were his neighbors.
Wengine walikuwa majirani, wengine walishukiana pamoja na yeye.
He interacted with people. And when he was of age, when he was mature, God began to use him.
Wakati alipofika umri, wakati alikuwa sasa amefika umri, Mungu alianza kumtumia.
Tell your neighbor, neighbor, God is waiting for you to mature that he may begin to use you.
Ambia jirani yako, jirani, Mungu anakungojea ukuwe ndio aanze kutumia.
Because God does not use immature people.
Maana Mungu hatumii watu ambao hawajakuwa.
God uses mature people who understand his way, who hear his voice.
Mungu anatumia watu ambao wamekuwa, watu wanaoelewa njia zake, wanaosikia sauti yake.
Ah, you didn't hear me.
Haukunipata, haukunipata, wacha nirudi.
You didn't hear me. Let me come back to my message. I said Jesus will never come back to this world.
Yesu hatarudi katika ulimwengu huu.
He did his work and he went.
Alifanya kazi yake na akaenda.
And when he was going up, when he was ascending to heaven, he told his disciples, bye-bye, I am going.
Na alipokuwa ananenda, alipokuwa anapaa anaenda mbinguni, akaambia wanafunzi wake, kwa herini nimenenda,
You will never see me again in this world.
hamtaniona tena katika ulimwengu huu, sitakuja tena, lakini nitafanya kitu nitakaponenda, maana nimejua
I will never come again. But I will do something as I go. Because I have known what this world looks like.
vile ulimwengu huu ulivyo, nimejua
I have known what people go through.
wale watu wanapitia katika ulimwengu huu, nimeishi pamoja nanyi, lakini nitakaponenda
I have lived among you. But when I go now, I have a solution. I have a solution.
nina suluhisho.
When I was with you there, I could solve your issues.
Nilipokuwa nanyi niliona mambo yenu,
I could solve them. Ningesuluhisha.
niliweza kusuluhisha,
But now because I am going, I will do something because I know
lakini kwa sababu nimenenda, ninafanya jambo kwa sababu ninajua
you are not the same with the Father like me.
hauko na baba kama mimi.
In other words, you are limited.
Kwa maneno ingine, wewe umepungukiwa.
Me and the Father, we are one.
Mimi na baba ni kitu moja.
God Father and God Son and the Holy Spirit,
Baba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, sisi ni kitu kimoja.
we are one. And because I know you cannot do what I used to do,
Kwa maana ninajua ungefanya, huwezi fanya kile nilichofanya.
when I go up, I will send you an helper.
Nitakaponenda nitawatumia msaidizi,
And the helper will teach you all things.
na msaidizi atawafunza mambo yote,
And the helper I will send you is the Holy Spirit.
na msaidizi atakuwa Roho Mtakatifu.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, kama kuna kitu katika maisha, yoyote ambaye amekombolewa,
If there's anything in life, any born again, anybody who calls himself a child of God
yoyote ambaye anajiita mwana wa Mungu,
should strive to have in life
anaweza tamania apate katika maisha yake
is the Holy Spirit in his life.
ni Roho Mtakatifu,
Is the baptism of the Holy Spirit.
ubatizo wa Roho Mtakatifu.
It is not fame. It is not fame. Sio kujulikana.
Sio kujulikana,
It is not to have a name.
sio kuwa na jina,
It is not to acquire anything in this world.
sio kumiliki chochote katika dunia hii.
If there is anything we who are called by the name of God
Kama kuna kitu wale ambao tuitanishwa na jina la Mungu
should strive to have in life is the power of the Holy Spirit.
tung'ang'anie tuwe nayo katika maisha ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Because Jesus said, it will teach you all things.
Maana Yesu alisema itakufunza mambo yote,
It will teach you all things.
itatufunza mambo yote.
Tell your neighbor you can only know all things.
Mwambie jirani yako, unaweza jua tu mambo yote,
Tell your neighbor you can only know all things through the Holy Spirit.
unaweza jua tu mambo yote kupitia kwa Roho Mtakatifu.
If you don't have the Holy Spirit, you cannot know all things.
Kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi jua mambo yote.
Actually, let me surprise you.
Wacha nikushangaze,
And I know you have met people who are not born again.
na najua kuna watu wengi ambao hawajakombolewa,
And every time you tell them about the love of God,
na ukiwaambia kuhusu habari ya upendo wa Yesu Kristo wanaanza kuuliza maswali, wanaanza kubishana,
they begin to question you. They begin a debate. They begin to resist.
wanaanza kupinga.
Why?
Kwa nini?
They are still in the flesh.
Bado wamo katika mwili.
Even us, even you.
Hata mimi, hata sisi, kabla hujaokoka,
Before you got born again, and before the Holy Spirit began to work in your life, you were still like them.
kabla Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi maishani mwako, ulikuwa kama
But now you know.
Miujiza hii. Lakini kwa sababu unajua,
Tell your neighbor, but now you know.
ambia jirani yako kwa sasa unajua, na kama hujui utajua.
And if you don't know, you will know. When the Holy Spirit comes, it teaches us all things.
Wakati Roho atakuja itatufunza mambo yote yale ambayo hatujui.
That which we do not know. The Holy Spirit is the teacher.
Roho Mtakatifu anafunza.
Listen to me.
Nisikize, ufalme wa Mungu ni serikali,
The kingdom of God is a government. The kingdom of the devil is another government.
ufalme wa shetani ni serikali ingine.
Every government has its own rules.
Kila serikali iko na mienendo yake, sheria yake, iko na ndimi zake,
It has its own language. It has its flag.
iko na bendera yake,
It has its national anthem.
iko na wimbo wa taifa wake.
It has a way of doing things.
Kuna njia wanavyofanya mambo.
It has a president.
Iko na rais,
It has a leader.
iko na kiongozi, iko na waziri,
It has a cabinet. It has judiciary.
iko na mwanasheria,
It has laws.
iko na sheria.
When you go against them, you are accused.
Unaponenda kinyume, wewe unahukumiwa,
And you are either jailed or you are penalty.
aidha ufungwe, labda ulipe. Tuweze faini.
You didn't hear me?
Huko nipata.
I'm coming to something.
Ninakuja kwa kitu.
Now listen to me. The kingdom of God is a kingdom.
Nisikize. Ufalme wa Mungu ni ufalme.
It has rules and regulations.
Iko na sheria na mpangilio.
If you want to enjoy,
Na ukifanya kulingana utafurahia.
if you want to enjoy, if you want to benefit,
Iwapo nataka kufurahia, iwapo nataka kunufaika,
you must associate yourself
lazima ushirikiane na katika ufalme huo ili muwe kitu moja.
with that kingdom and be one. Listen to me.
Nisikize.
We are about this year we will have elections.
Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi.
If you are not a Kenyan
Kama wewe si mwana Kenya
and you live in Kenya, you will not vote.
na unaishi katika Kenya hii, hautapiga kura maana hauna uraia.
Why?
Kwa nini?
You are an alien.
Wewe unaishi tu lakini unakimbia.
You belong to another country.
Umo katika taifa lingine.
Those people who are Kenyans and they live in other countries,
Wale watu ambao ni wa Kenya na wanaishi katika taifa zingine,
there are things they can do
kuna mambo wanaweza fanya
and there are things they cannot do.
na kuna mambo hawawezi fanya.
Why?
Kwa nini?
They don't belong to that country.
Hawaishi ama hawana uraia wa hiyo nchi.
Monia, you are here.
Yeah.
Bwana asifiwe. Wewe utavote. Unless you have a citizen. Is an example.
Amen.
There are countries,
Kuna mataifa
even if how rich you are,
hata kama wewe ni tajiri kiwango gani,
they don't allow
hawakubalishi
anybody who is not a citizen
yoyote ambaye hana uraia kununua ardhi mahala pale
to buy land there or to own property.
ama kumiliki jengo mahala pale.
You know, one time we were going to India,
Wakati mwingine nilikuwa naelekea India,
and when we went for visa,
tulipoenda kutafuta cheti cha kusafiri
we were going a group of 4.
kwa kikundi cha watu wanne,
And 3 of us were given visa,
watatu wetu tulipewa vyeti,
but one was denied
mmoja akakataliwa,
because he was there one time
maana alikuwa huko wakati mwingine na wakaelewa
and they understood he preached.
alihubiri.
Little neighbor, we need to thank God for the freedom of worship in our nation.
Ambia jirani yako hapa, tushukuru Mungu kwa sababu ya uhuru wa kuabudu.
When you go to India,
Unapoenda India,
if you are a businessman
wewe kama ni mfanyabiashara
or you are a preacher, you will not get a visa.
ama wewe ni mchungaji, hautapata cheti cha kusafiri.
Hello?
Hello.
Why?
Kwa nini?
Their country does not allow
Nchi yao haikubali
preachers
wahubiri
or people go as businessmen.
ama watu wanaonenda katika biashara.
In our nation,
Katika taifa letu
there are things The law allows.
Kuna vitu sheria inakubali
And there are others it doesn't allow.
na kuna vingine sheria haikubali.
There are countries that allow smoking of bhang.
Kuna mataifa inakubali uvutaji wa bangi hadharani, na wanapokuja Kenya
When they come to Kenya and they are got,
na wanapatikana,
they are accused and judged as per the laws of Kenya.
wanafungwa
And they are imprisoned in Kenya as per the law.
kulingana na sheria ya Kenya, na wanafungwa hapa Kenya kulingana na sheria. Yes.
Let me go back to my message.
Turudi katika ujumbe wangu.
When we receive the Holy Spirit,
Tunapopokea Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit gives us direction.
Roho Mtakatifu anatupa mwongozo.
And when the Holy Spirit gives us direction
Wakati Roho Mtakatifu anatupa mwongozo kuelekea hatima yetu,
towards our destinies, I said Jesus will never come back to this world.
nilisema Yesu hatarudi katika ulimwengu huu tena.
And since he will never come to this world,
Na kama hatairudi tena,
he uses men.
anatumia wanadamu,
And he will use men.
na atatumia wanadamu.
Tell your neighbor, I am a man. Even if you are a man, tell them I am one of them.
Mwambie jirani wako, ni mimi mmoja wao.
Tell your neighbor, I am one of them.
Ni mimi mmoja wao
Whom God says he will use.
ambaye Mungu amesema atatumia.
And when God uses men,
Na Mungu anapotumia watu,
they take you to your destiny.
wanakuelekeza katika hatima yako.
I'm speaking about connecting to your destiny helper.
Nanena kuhusu kuunganika kwa usaidizi wa hatima yako.
As I have said, every land or every nation has a law.
Ile sema kwamba kila taifa iko na sheria.
The Bible says in the book of John chapter number 1 verse 17.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:17, Biblia inasema
The Bible says the law came with Moses,
sheria ilikuja na Musa,
but grace and truth
lakini neema na ukweli
come through our Lord Jesus Christ.
ilikuja kupitia kwa Yesu mkombozi wetu.
In other words, in the time of Moses, law was exercised.
Kwa maneno mengine, wakati wa Musa sheria ilikuwa inafanya kazi,
Law was followed.
sheria ilikuwa inafuatwa.
But when Jesus came, he came with grace and truth.
Lakini Yesu alipokuja, alikuja na neema na ukweli.
And the grace that Jesus came with
Na neema Yesu alikuja nayo
and the truth that he came with enables us through the power of the Holy Spirit to know all things.
na ukweli aliokuja nao inatuwezesha kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuelewa mambo yote.
So we are aliens, or we are heavenly citizens
Kwa hivyo sisi ni wamiliki wa mbingu
who live in this land.
tunapoishi katika ulimwengu huu.
When you become a child of God, you become a citizen of heaven.
Unapokuwa mwana wa Mungu, unakuwa na uasili ama uraia wa ufalme wa Mungu,
And now the Lord allows you to stay in this land.
na Mungu anakuruhusu kae katika dunia hii.
Let me put it this way.
Acha niweke hivi,
Every child of God born again
kila mwana wa Mungu ambaye ameokoka,
has a dual citizenship.
yeye ako na uraia mara pili.
I would have said a big amen.
Yes.
Every child of God born again
Kila mwana wa Mungu ambaye ameokoka
has a dual citizenship.
ako na uraia mara pili.
Citizenship of heaven
Uraia wa ufalme wa mbinguni
and citizen of this world.
na uraia wa dunia hii.
And that's why the Bible says, when we are in this world, we have been given power and authority over all powers of darkness.
Na ndio maana Biblia inasema tunapoishi katika dunia hii tumepewa nguvu na mamlaka na juu ya nguvu zote za giza.
In other words, we act on behalf of God.
Kwa maneno mengine tunafanya kazi ama tunanena kwa ajili ya Mungu, tunajidhihirisha kwa ajili ya Mungu, tunaamuru kwa ajili ya Mungu, tunaishi kwa ajili ya Mungu.
We speak on behalf of God. We manifest on behalf of God. We command things on behalf of God. We live on behalf of God. Tell your neighbor you are not useless.
Wewe si hata kwa mtu mwingine,
You are an ambassador of heaven who lives in this world.
wewe ni ambassador wa mbinguni. Wewe unaishi katika dunia hii, na kila ambassador ako na nguvu na mamlaka ya nchi yake
And every ambassador has an authority of his country that he can Vile hujajua.
Ambia jirani yako ni vile hujagundua.
Mwambie ni vile hujajua.
Ni vile hujagundua.
Lakini ninaomba kuanzia leo
And I pray from today, ujue. You understand.
ujue.
You understand. Yes. You understand.
Ujue. Ujue.
You understand.
Unajua ukiona gari iko na number plate ya red na white kwa barabara, there's something that rings in your mind.
Yes.
Huyu mtu ingawaje ni binadamu kama mimi, si mtu wa kawaida.
Yes. It's not an ordinary person.
Huwezi kumpata River Road ameitisha mandazi.
You may not find him in River Road.
Huwezi kumpata Gikomba
You may not find him in Gikomba.
akipokea ya 100, 200.
Akisema ni ya leo, ni ya leo.
Huwezi kumpata Marikiti akiuliza hii ni ya ngapi
Yeah, you cannot find him in Marikiti. Akibageni, inaweza toka pesa ngapi?
na bei ya mwisho. Kuna hata ukimpata unasema huyu ni ambassador,
Bargain to the list. This is an ambassador.
amechanganyikiwa.
He's confused.
The market will come to a standstill and the media will be called ambassador of this country of America was today spotted at Gikomba.
Soko itasimama. Tasema ya kwamba ambassador wa America. Yes.
And the headline, you know what wa media ni wengine, they will write
Yes. They will capture it well.
bankrupt, ambassador who is bankrupt.
Ambassador ambaye ako hai hai, hana kitu. Ni jina tu.
German, you work with those people. Kuna siku ashawahi kuambia rudi Gikomba, hata hajui, anaonaga kwa news ikichomeka.
Fanya kazi na watu. Yes. They don't even know there.
Hajui. By the way, someone told me, even in this nation, in this city, there are places they are told, if you go, go at your own risk.
Mtu aliniambia hata kama taifa hii ama mji huu, kuna mahali ambao wanaambiwa ukinenda, nenda kwa usalama wako binafsi.
Na hapo ndio unalalanga unang'orota.
Unaamushwa na alarm.
Kuna mtu ameambiwa when you go there, go at your own risk.
Yes. Yes, usalama wako binafsi.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Listen now.
Sikize.
The law came through Moses, but grace and truth came through Jesus.
Sheria ilikuja kupitia kwa Musa. Lakini neema na ukweli ilikuja kupitia kwa Yesu.
Listen to me.
Nisikize.
I'm still speaking about connecting with your destiny helper.
Na bado nanena kuhusu kuunganika kwa usaidizi wa hatima yako.
I've said Jesus will never come to this world.
Nimesema Yesu atakuja katika ulimwengu huu.
That means if he will never come to this world, what
Inamaanisha kama hatakuja katika ulimwengu huu,